Alright, ni wakati basi tuingie moja kwa moja kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha. Mi hapa ni VMM, na kabla tuendelee zaidi, kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe eh. Haya, tuende kwa of course kuna neno tu subscribe hapa chini, click kwa hiyo neno, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo yepi ambayo niliweza kufika. Nilianzia eneo la Brook. Brook iko kule Kericho. Naam, kule Brook kuna maid mmoja au kipenda mjakazi mmoja wa nyumba wa hapa alikemewa vikali na mdosi wake kwa kujigamba kwa shoga zake kuwa ana mavazi ya thamani kumshinda mwajiri wake. Yaani umeenda pale uajiriwe upewe kwa kitu, alafu pesa unapewa unatumia, alafu unanunua mavazi, unaanza kujigamba, mimi najua kung'ara kuliko mdosi wangu, mimi nguo niko nazo top notch, mdosi wangu ni cheap cheap, achana za mtumba. Hey, wacha ikamfikia mdosi, una risk kuharibu kazi yako. Maana kulingana na habari ni kwamba mrembo huyo alikuwa akiwasiliana wenzake kwenye kikundi cha WhatsApp na msengenyo yaliponoga, of course na misengenyo, akamwanika mdosi wake akisema ni mali gamu sana asiweze kutoa pesa kujinunulia mavazi ya kisasa. Sasa anasema huyu mdosi wangu, ai, huyu hata pesa ya Christmas hakunipatia chochote, huyu ni mgumu kama kuni, hata nguo zake mwenyewe ananunuanga za mtumba tu hapa hapa, hapa. Za mtumba hizi nunua nguo ya maana, hata mimi nang'ara kumliko. We unasemaje kuhusu mdosi wako wewe? Haya, anyway, ilikuwa mambo ya Kericho kule yalifanyika. Kwa hivyo nusura tu kazi ipotee. Haya, semi kitu. Naam, vile vile pia lakini hatujui, you never know, maybe maana ni kitu imefanyika juzi, maybe you never know, mama siri imewekwa. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Ngoliba Kiambu. Ngoliba Kiambu kuna mwanadada mmoja wa hapa mtaani aliwasisimua watu klabuni kwa kuporomosha injili baada ya kununuliwa pombe na makalameni. Naam, duru zinasema kuwa kipuza huyo aliweka chini pombe yake akaanza kuwahubiria wateja klabuni akiwataka wasisahau familia zao. Aliwahimiza walio na mipango ya kando wabadilishe tabia na kuwa waaminifu kwa wake zao. Yaani ameshachapa chupa moja mbili ndiye akakumbuka yafaa ihubiri. Sasa huyu ni mhubiri ama ni roho wa Mungu anamwelekeza ama ni kileo? Maana amechapa chupa mbili. Baada ya kuchapa chupa mbili na akasimama na akaanza kuwahubiria na kabisa anawaambia facts, anawaambia jambo la kwanza wamkumbuke Mungu na wasisahau familia zao, na kama una mpango wa kando wache mpango wa kando, kuwa mwaminifu wa mke wako. Na ameshika Biblia, ile Biblia ya simu, unaona Biblia ya simu hii, huyu ni roho ama ni pombe? Unasemaje? Kwenye club. Haya, semi kitu, lakini Mungu akitaka akikusudia, semi kitu. Haya, wewe unasemaje? Naam, nikitoka pale nikafika eneo la Kilifi mjini. Kilifi kuna dem mmoja wa hapa alimwaibisha mpenzi wake wa zamani kwa kumwandama akitaka arudishe mali ya thamani aliyomnunulia akisema alilipa kwa kumpa alilipa. Jamaa anasema unajua demu huyo wa hapa alimwaibisha mpenzi wake. Jamaa anasema fanya hivi, ile vitu nilikupatia vyote tukiwa wapenzi na nini, nataka kunirudishia. Akamwambia nilikulipa bwana, nilikulipa, tulimalizana hii story, tulimalizana, nilikulipa, tulilipana tu papo kwa hapo nikaisha. Kwa hivyo sina deni yako. Na ni mbele ya watu akamgombanisha, iliishia hapo. Jamaa kaibiki kaisha. Na nikimalizia eneo la Bombolulu Mombasa, Bombolulu Mombasa kuna manzi mmoja hapa ambaye kulifanyika hivi. Mwanadada mmoja wa hapa alilazimika kurudishia jamaa pesa alizomtumia nauli jombi huyo alipotishia kumgeuza kuwa nyoka na kuzitafuna na kukosa kumtembelea, kumlisha, yani kumtembelea yani. Naam, huyu jamaa alitumia, unaona wale wanakula fare, alitumia udada fare, ni rafiki, ni mpenzi wa mchumba wake. Kwa hivyo akamwambia au vipi? Kwa hivyo akaamua kumtumia fare. Baada ya kumtumia fare, demu yake akakula fare, hakuenda. Kutoenda, jamaa akamwambia nitakubadilisha ukuwe nyoka. Ilibidi demu arudishe. Ulimwengu una mambo. Anyway, alirudisha fare kwa kutishia kwamba nitakubadilisha ukuwe nyoka. Kwani jamani mchawi? Ulimwengu una mambo. Ni vitisho tu ama ni ukweli? Nimeachia hapo. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, make sure you subscribe. Bye bye.